Na tukianzia huko jimbo Katoliki la Morogoro, ambapo Kanisa Katoliki jimbo la Morogoro limeanzisha kampeni ya utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti, ikiwa ni katika kuunga mkono sera ya mazingira ya mwaka 2021 ya kuhifadhi mazingira, ikiwemo kulinda vyanzo vya maji. Taarifa ya Emerina Robert kutoka mkoani humo inasomwa studioni.
Ni katika uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti ambapo askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Lazarus Msimbe anasema watu wanatakiwa kuwa makini na shughuli zao kwa kuepusha uharibifu wa mazingira kutokana na kuathiri maisha.
Uchomaji wa moto uepukwe na sheria na taratibu ziwekwe za kuzuia janga au tatizo hilo. Lakini pia wakulima ambao wanatumia maeneo yenye vyanzo vya maji waepukane na tabia hiyo, kwa sababu wanaharibu vyanzo vya maji. Lingine, ninawasihi watu wote kwa ujumla kuwa makini na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni, ujenzi au wa kuchoma mikaa. Tuwe makini kwa sababu kwa kukata miti tunaharibu mazingira.
Afisa mwandamizi wa misitu toka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Castor Chelela amesema kuwa kwa mwaka wamefanikiwa kuzalisha miche zaidi ya 300,000 ya asili pamoja na ya kupandwa na kuigawa katika taasisi zote zenye uhitaji kwa kushirikiana na serikali.
Tulifanikiwa kuzalisha kwa 108%, maana yake tuna miche 310,000. Kwa hiyo tumefanikiwa, tumezalisha miche ya kutosha na tumegawa kwa taasisi zote zilizoko kwenye mkoa wa Morogoro ambazo zilihitaji miti. Tumeshirikiana na taasisi za serikali, tumeshirikiana na taasisi za dini, tumegawa miche na miche hii tumehakikisha inapandwa, na ikifikia mwezi Agosti tunaingia kwenye uperembaji kuona survival ya miti hii ambayo serikali imekuwa ikitoa.
Kwa upande wao, wananchi wameshauri wananchi wenzao kuendelea na jitihada za upandaji misitu asili kwa sababu ya mahitaji ya kibinadamu kwa kupanda miti, huku serikali nayo ikaombwa kusaidia miundombinu ya utunzaji wa mazingira.
Ni lazima tupande miti kwa wingi huku tukiendelea kutunza vyanzo vya maji bila kulima karibu na vyanzo vya maji. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana kupanda miti, ndo mazingira yetu yatakuwa sawa, maana sasa hivi hata maji ni adimu kwa sababu ya kukata miti.
Niwaambie wananchi ya kwamba waendelee kuutunza huu msitu kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye, kwa sababu ndiko vyanzo vingi vya mito vinakotoka.
Kuna tatizo kubwa sana la miundombinu ya kutunza mazingira, hasa zile sheria ambazo zinasababisha watu wengine kuharibu mazingira na kuto kuchukuliwa hatua kali. Naomba serikali kupitia bunge watunge sheria kali ambazo zitasaidia utunzaji wa mazingira yetu.
Kampeni hiyo ya upandaji wa miti imeshirikisha wananchi katika parokia Tangeni na Nyameni wilayani Mvomero, na miti 2000 imepandwa katika zoezi hilo.